Dream about them.
Yaani ningepata mtoto.
When I get a child, if I only could get a child, every time you think about getting a child, all the people that you're together with, they have children.
Yaani ningepata mtoto. Yaani kila siku nashindia ningepata mtoto jamani. Wale tuliozaliwa nao wote wamepata mtoto. Mimi bado.
I not yet.
Ndio hayo nashindia.
Those are the things that you keep on thinking when you sleep.
Sasa ukilala utashangaa unaota unanyonyesha mtoto.
You see that you're breastfeeding the child.
Kwamba leo nimeota nanyonyesha.
Today I've dreamt.
Hayo ni mawazo yako.
Those are your thoughts.
Haleluya, haleluya. Ninakamata mawazo yako yashindwe.
Capture your thoughts.
Haleluya. Wangapi sema leo mawazo yote ninakataa. Sema kwa jina la Yesu. Leo, leo, leo mawazo yote ya ndoto nayakataa kwa jina la Yesu. Sema amen. Ningesikia makofi na vigelegele. Halo? Halo? Unanielewa vizuri? Unabarikiwa? Kama ubarikiwi, nabarikiwa mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninarudi ndoto ya Yusufu.
I go back to the dream of Joseph.
Yusufu baba yake akamwambia, mwanangu Yusufu, hebu peleka chakula kwa ndugu zako, wanachunga.
Joseph, his father told him, my child Joseph, may you take this food to your brothers. They are taking care.
Yusufu akaenda.
Joseph, he went.
Walipomwona wakasema, unaona anakuja mota ndoto, lazima tumuue.
When they saw him, they said, you see, he have come the dreamer. We must kill him.
Wakapanga kumuua, wakamkamata Yusufu ili amuue.
They planned to kill him. They captured him so that they can kill him.
Kumbe alikuwepo ndugu yake anayempenda, akamwambia hivi, usimuue jamani Yusufu, tumtupie kwenye shimo,
So there was a brother who loved him. He told him like this, do not kill Joseph. Let us throw him in the pit.
tumtupie kwenye shimo.
Let us throw him inside the pit.
Ni piti, sio?
Yeah.
Ni piti. Alafu ile I inside, alafu ile T chini. Yani lazima, ili kabla Mungu hujakamilisha ndoto yako, lazima uingizwe kwenye shimo, kwenye matatizo, ufundishwe, ufundishike, ili ukitoka pale unakuwa tajiri. Haleluya! Haleluya! Yusufu akamtupia kwenye shimo.
Joseph, he was thrown in the pit.
Walipomtupia kwenye shimo, wakajua tumemmaliza.
When they throw him in the pit, they knew that they have finished him.
Lakini baadaye wanapita wafanyabiashara, enzi za kuuza watumwa.
But later, people who were doing business during those times of slavery, their brother went to remove him.
Ndugu yake akaenda kumtoa Yusufu, akauzwa, akaenda nchi ya Misri, akawa house boy, house boy wa pili.
Joseph was sold. He went to the land of Egypt. He was a houseboy. He was the second houseboy.
Unajua house girl, house girl wa kwanza, yani mfanyakazi wa ndani wa kwanza alikuwa Hajiri katika Ibrahimu.
You know house girl? The first house girl. The first house girl.
Alikuwepo Hajiri aliyemzaa Ismaili, ndio alikuwa mfanyakazi wa ndani wa kwanza kibibilia. Akaja Yusufu, anakuja Yusufu sasa, na yeye anakuwa mfanyakazi, yani houseboy kwa mfalme. Yaani jaribu kuwaza wewe umekuwa houseboy kwa Magufuli, rais wa Tanzania. Ndio Yusufu akapelekwa pale. Biblia imeandikwaje? Yusufu alikuwa mzuri wa sura.
Joseph was a handsome boy.
Yaani Yusufu alikuwa mzuri wa sura.
Joseph was very handsome.
Ilifikia wakati yule mke wa bosi mfalme akamwambia Yusufu, lala na mimi, lala na mimi.
It reached a time, the wife of the boss, he told him, Joseph, may you please sleep with me. Sleep with me.
Anamwambia Yusufu, namjua Mungu aliye hai, wewe ni mke wa bosi wangu.
He was telling Joseph, I know God who lives. You are the wife of my boss.
Akamwambia, nachokumbuka aliniambia bosi hivi, kazi zote naweza kufanya, lakini wewe nisikuguse, hata kama utafanyaje.
Whatever I remember, my boss told him, all the work I can do them, but you, not to touch you. Even if I'll do what, but my boss has told me.
Lakini bosi aliniambia, kama bosi wangu aliniambia nisikuguse, na pia bosi wangu wa juu mbinguni aliniambia nisikuguse kabisa.
If my boss has told me not to touch you, and also my boss from heaven, he tells me not to touch you at all.
Mambo yote nitume kazi,
I get all the work.